Baba mzazi wa marehemu Joel Msesemo aliyejirusha katika jengo la ghorofa la Dem Plaza lililopo Makumbusho ameeleza mapito ya mwanaye kabla ya umauti. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati akitoa taarifa kuhusu maziko ya mtoto wake, baba mzazi wa marehemu Mzee Matson Msesemo amesema marehemu Joel alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kiharusi kwa muda mfupi, lakini alipata matibabu na kuendelea na shughuli zake kama kawaida. Akizungumza kwa uchungu, Mzee Matson amesema Joel hakuwahi kumtaarifu kuwa na changamoto yoyote kuhusu maisha, kwani alikuwa anaishi na familia yake na kudai hajui kilimpata nini hadi akaamua kujirusha ghorofani. Kamanda wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum wa Dar es Salaam SACP Muliro Jumanne Muliro alithibitisha kifo cha Joel Msesemo na kusema taarifa za uchunguzi wa awali zinaonyesha kuwa marehemu alionekana katika jengo hilo tarehe 23 Mei 2023 majira ya saa 11:40 alfajiri na alimwambia mlinzi wa zamu kuwa anaenda kufanya ibada kwenye msikiti uliopo ghorofa ya 15 ndani ya jengo hilo, ambapo hata hivyo muda mfupi baadaye alijirusha kutoka juu ya ghorofa na kuanguka chini. Baadhi ya majirani waliomzungumzia wanasema Joel alikuwa ni mtu wa watu, alijichanganya na kuongea na kila mtu mtaani na kuwa marehemu enzi za uhai wake katika ghorofa ambayo umauti ulimkuta alikuwa akienda kufanya mazoezi kipindi alivyokuwa mgonjwa. Janet Andendekise ni binti aliyelelewa na marehemu tangu 2016. Amesema baada ya wazazi wake kufariki alipitia changamoto mbalimbali za kimaisha ikiwemo kuumwa, lakini alikutana na Joel akampokea na kukubali kuishi naye mpaka alipoweza kuanza maisha ya kujitegemea. Janet amesema mara ya mwisho kuzungumza na marehemu ilikuwa Jumatatu akiwa visiwani Zanzibar anapofanya shughuli zake za kibiashara na kumtaarifu kuwa amepata mchumba na yupo mbioni kwenda kumtambulisha. Amesema hakuwa anafahamu kama marehemu alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kupooza mpaka mke wa marehemu ambaye anamuita bibi alipomweleza kuwa alipooza kwa zaidi ya mwezi mmoja. Mwili wa marehemu Joel unatarajiwa kuzikwa Ijumaa katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Marehemu Joel enzi za uhai wake alikuwa ni mshereheshaji na mhamasishaji na alikuwa na mke, hakuwahi kufanikiwa kuwa na mtoto, lakini aliwalea watoto wa watu wengine wanne waliopitia matatizo mbalimbali.